Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Vimbunga viwili vyatarajiwa kuipiga Afrika Mashariki kwenye saa chache zijazo na siku ya Ijumaa, huku kama nchi Kenya, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zikiwa zimeathirika zaidi na mvua kubwa. Zaidi ya watu 100,000 wamekufa kutokana na surua kulingana na shirika la WHO, huku Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Liberia, Madagascar, Somalia na Ukraine zikiongoza. Mitikisiko ya hapa na pale imeibuka nchini Ufaransa wakati wa mgomo wa nchi nzima dhidi ya mapendekezo ya mabadiliko ya malipo ya uzeeni ya Rais Emmanuel Macron.
Na katika michezo siku huu, mechi za ligi kuu ya England zinaendelea kuchabangwa hii leo. Baada ya kuanza kwa kusuasua, je, Freddie Ljungberg atawaongoza vijana wake wa Arsenal kwa ushindi?
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Vimbunga viwili vinatarajiwa kuipiga Afrika Mashariki kwenye saa chache zijazo na siku ya Ijumaa. Hali ya hewa mbaya kupita kiasi imesababisha mafuriko na maporomoko ya udongo na kusababisha vifo vya mamia ya watu na kuathiri wengine wengi nchini Kenya, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Djibouti na Ethiopia. Hali kadhalika hali nchini Uganda nayo si shwari. Mariam Omar anaarifu zaidi.
Juhudi za kuwaokoa watu katika eneo la Mlima Elgon zinaendelea baada ya mvua kubwa na kufikia sasa zaidi ya watu 40 wametoweka. Shughuli za uokozi zimetatizika sana kutokana na njia kuharibika katika eneo hilo lililo na milima mingi, ikiwa ni pamoja na kuharibika kwa barabara na daraja ambazo zimewatatiza wanavijiji kuingia na kutoka sehemu hizo. Hii ina maana kuna matumaini madogo ya kutafuta maiti zaidi ama watu walionusurika. Serikali inasema kote nchini humo watu 30,000 wamepoteza makao yao kutokana na mvua hiyo. Mamia ya wakazi sasa hivi wanajihifadhi katika shule na maeneo mengine ya jamii. Eneo hili la volkeno huwa kila wakati linakumbwa na majanga ya kiasili na uharibifu huu hufanyika kila mwaka. Wilaya nyingine katika eneo hilo pia zimekumbwa na mafuriko hayo ambayo yameharibu nyumba na vilevile mashamba. Mvua katika eneo la Afrika Mashariki imekuwa ikinyesha mfululizo bila kusita. Taarifa nyingine zinasema kuwa watu wanaofikia 40 wamefariki dunia kutokana na maporomoko ya ardhi huko magharibi mwa Burundi, na hii yote inatokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha kote Afrika Mashariki. Kenya, Tanzania na Somalia ikiwa ni pamoja na Sudan Kusini nazo pia hazikupona janga hili. Mariam Omar, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mwanamke mmoja nchini India ameshambuliwa na kuchomwa moto na kundi la wanaume wakiwemo wawili ambao awali aliwatuhumu kwa kumbaka. Mwanamke huyo ambaye amelazwa hospitali katika jimbo la Uttar Pradesh amewatambua wanaume watano wakiwemo wawili wanaokabiliwa na mashtaka ya kumbaka mapema mwaka huu. Shambulio hilo limezusha ghadhabu nchini India. Serikali ya Afrika Kusini imesema italiweka shirika la ndege la taifa hilo kwenye kinga kufilisika kama njia za dakika za mwisho za kujaribu kuokoa lisiporomoke kabisa. Shirika hilo linalomilikiwa na serikali linaingia kwenye mchakato wa kuokolewa kibiashara ili kuruhusu mabadiliko ambayo yatasababisha kupatiwa dola milioni 274. Hatua hii inaruhusu shirika hilo kuendelea kufanya kazi kama kawaida. Kampuni ya teknolojia ya China Huawei inajaribu kubirua uamuzi wa mamlaka za Marekani wa kuita kampuni hiyo kuwa ni tishio la usalama wa taifa. Maafisa wa ngazi za juu wanasema hakuna ushahidi unaothibitisha uamuzi wa tume ya mawasiliano ya Marekani. Uamuzi huo unazuia watoaji huduma za simu katika maeneo ya vijijini nchini Marekani kupata fedha za serikali ili kununua vifaa vya Huawei. Na sasa tuelekee nchini Ufaransa ambapo shughuli nyingi zimesimama nchini humo kutokana na mgomo mkubwa kabisa kuwahi kushuhudiwa Kwa karne nyingi. Hakuna huduma zozote za treni, ndege na shule pia zimeathirika. Yote haya yamesababishwa na mipango ya serikali kuanzisha mfumo mpya kustaafu kwa watu wote. Vyama vya wafanyakazi vinasema mpango huu utawalazimisha mamilioni ya watu kustaafu baadaye sana au kuishi kwa kupunguziwa malipo yao ya uzeeni. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Huu ni mgomo wa kwanza mkubwa kiasi hiki katika sekta ya umma kuwahi kushuhudiwa nchini Ufaransa. Maelfu kwa maelfu ya watu wameshiriki kote nchini. Wafanyakazi wa huduma za usafiri, wafanyakazi wa hospitali na walimu ni miongoni mwa wale wanaomtaka Rais Macron kuacha mipango yake ya kubadilisha mfumo wa malipo ya uzeeni au kiinua mgongo. Wamekasirishwa kwamba itawabidi wafanye kazi kwa muda mrefu zaidi au kupoteza kazi. Rais Macron anataka kurahisisha mfumo wa pensheni ambao una zaidi ya mipango 40 tofauti, mingi ikiwa ni tofauti ya umri wa kustaafu na ruzuku. Vyama vya wafanyakazi vinapinga vikali kuanzishwa mfumo huu mpya kwa mujibu wa vipimo vya kimataifa.
Mais c'est joli, l'universalité.
Mfumo wa pamoja kimataifa ni mzuri, lakini sio kwa wale wenye matatizo ya kazi zao. Pia kuna wasiwasi mwingi, ukosefu wa ajira, watu wanaolazimishwa kufanya kazi kwa muda fulani tu, watalipwa pesa kidogo au sio chochote. Je, hawa hawana haki ya kupewa pensheni yao?
Ils ont pas le droit à la retraite?
Hakuna huduma za usafiri mjini Paris na miji mingine ya Ufaransa, na safari za ndege zimefutwa. Reli ya Eurostar imetangaza kupunguza ratiba yake ya safari hadi tarehe 10 Disemba. Mgomo huu unatishia kuidhoofisha nchi.
Katika siku zinazokuja, waziri mkuu atatoa mwongozo thabiti kuhusu mfumo wa pensheni mpya. Hivyo natumai ifikapo kati ya wiki inayokuja tutapata maendeleo halisi na vyama vya wafanyakazi, na mgomo huu utamalizika haraka iwezekanavyo.
Malumbano baina ya Rais Macron na vyama vya wafanyakazi ya kutaka kuungwa mkono na umma itakuwa na kitu muhimu sana kwa mafanikio ya mgomo huu. Serikali zilizopita zilijaribu sana kufanya marekebisho ya malipo ya uzeeni, lakini zilishindwa. Suluma Kasim, BBC.
Anaungana na Mohamed Saleh ambaye ni mtaalamu wa sayansi ya jamii, ameishi nchini Ufaransa kwa takriban miaka 40 sasa, na tuungana naye akiwa huko Paris. Karibu sana Mohamed. Unadhani serikali inaweza kubadili msimamo wake baada ya maandamano makubwa kama haya?
Ikiwa vuguvugu la wafanyakazi litaendelea kama kuanza leo, wamesema kwamba kesho wataendelea mpaka wiki ijayo, inawezekana likabadilisha mwelekeo wake. Tukumbuke kwamba huyu waziri mkuu wa sasa hivi alikuwa ni mfuasi wa Bwana Alain Juppé ambaye alikuja na mfumo kama huu katika mwaka 1995, lakini baadaye alishindwa na ikabidi awachilie mbali. Sasa watu wanajiuliza kama huyu waziri mkuu wa sasa hivi ajaribu kurudisha ule mfumo ambao ulikataliwa huko nyuma kwa mlango wa nyuma.
Naam, na kubadili kwa muda wa kustaafu athari yake ni kwa wananchi na vile vile serikali, si ndio? Wafanyakazi wa serikali.
Ndiyo, serikali imekuwa ikisema kwamba kuna tobo katika wa pension. Kwa hivyo wanachojaribu kufanya ni kutaka kuliziba lile tobo. Sasa kuziba tobo hilo ina maana kwamba inabidi wapunguze waongeze muda wa kufanya kazi, kwa sababu tatizo lilokuwepo ni kwamba huu mfumo ambao upo sasa hivi ulipoanza ulikuwa umeanza, lakini kulikuwa hakuna kitu katika hazina. Kwa hivyo watu ambao wamekuwa wanafanya kazi ndio wamekuwa wanalipia wale ambao wako katika walio retire. Sasa awali haikuwa tatizo kwa sababu idadi ya wafanyakazi na wale walio retire ilikuwa kuna uwiano, isipokuwa sasa kutokana na kwamba Wafaransa hawazai sana, kwa hiyo watu ambao wanahitaji kulipwa ni wengi kuliko wale ambao wanafanya kazi.
Naam. Naam, na Mohamed, kabla sijakuuliza swali jingine, na hapo tunavyoendelea tunaona picha ambazo live hizo maandamano naona yanaendelea mpaka sasa hivi yamepamba moto.
Kwa hivyo
Kwa nini wakulima ambao malipo yao ya uzeeni ni ya chini zaidi, lakini hawataki kushiriki kwenye hayo maandamano?
kwa sababu hawana mfumo wao wenyewe wa pension, hawategemei huu wa serikali.
Na kuna kwa mfano wafanyakazi wa reli, iko mifumo tofauti au mipango tofauti. Kwa hivyo sasa kiserikali inachotaka kufanya sasa hivi ni kuioanisha na kufanya kuwa na mfumo mmoja tu ambao athari yake baadaye itasababisha kwamba ustawi wa jamii wa watu wengi utashuka.
Naam, shukran sana. Huyo ni Muhammad Saleh, mtaalam wa sayansi ya jamii ambaye yuko mjini Paris, Ufaransa. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Vimbunga viwili vinatarajiwa kuipiga Afrika Mashariki kwenye saa chache zijazo na siku ya Ijumaa. Hali ya hewa mbaya kupita kiasi imesababisha mafuriko na maporomoko ya udongo na kusababisha vifo vya mamia ya watu na kuathiri wengine wengi. Watu wasiopungua 140,000 walikufa kutokana na ugonjwa wa surua au ukambi, huku wagonjwa wakiongezeka duniani kote. Afrika ilikuwa na idadi kubwa ya vifo iliyofikia 52,600 kwa mujibu wa maelezo ya Shirika la Afya Duniani WHO. Utafiti uliofanywa na shirika hilo na vituo vya udhibiti na uzuiaji wa magonjwa vya Marekani unasema vifo vinavyotokana na surua vimeongezeka na waathiriwa wengi ni watoto wa chini ya miaka 5. Zaidi ya watu 140,000 wamekufa kutokana na surua kulingana na makisio ya Shirika la Afya Duniani. Wagonjwa wa surua wameongezeka duniani huku viwango vya chanjo vimetuama, lakini eneo lililokumbwa vibaya sana ni Afrika ambako watoto wengi wanazidi kuendelea kukosa chanjo. Mwaka 2018 nchi zilizoathiriwa sana ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Liberia, Madagascar, Somalia na Ukraine. Nchi hizo tano zilionyesha zina karibu nusu ya wagonjwa wa surua duniani kote. Mwaka 2018 Shirika la Afya Duniani linakisia kuwa kote Afrika kulikuwa na jumla ya wagonjwa wa surua au ukambi zaidi ya milioni 1.5 na vifo 52,600. Wagonjwa wa surua wameongezeka kwa asilimia 246 tangu mwaka 2016. Mwaka 2018 Ulaya ilikuwa na zaidi ya maambukizi 800,000 na vifo 200. Ugonjwa wa surua au ukambi unazuiwa kwa chanjo. Hata hivyo, viwango vya chanjo duniani vimetuama kwa muda wa karibu mwongo mmoja. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Nchi imepatikana na dharura ikiwa na shabaha moja tu. Harakati zake za shindana na wakati hapa Samoa ili kuwachanja wakazi wengi kwa haraka iwezekanavyo. Kuzuka kwa surua au ukambi kumeliteketeza taifa hili dogo katika bahari ya Pacific. Mpaka hivi sasa ugonjwa huu umewaua zaidi ya watu 60, wengi wao watoto wachanga na watoto wadogo. Sasa mamlaka zimekaa macho. Maafisa wameamuru hakuna kazi kwa siku mbili. Biashara zote na huduma za serikali zisizokuwa za lazima sasa zimefungwa. Wakazi wameshauriwa kukaa majumbani kwao na wamepeperusha bendera nyekundu kama bado hawajapata chanjo.
So just relax your arm.
Timu ya wachanjaji wengi imekwenda kote kisiwani, kisiwa chenye watu wapatao 200,000 tu. Surua au ukambi ni ugonjwa unaoambukiza sana ambao wakati mwingine unasababisha matatizo ya afya inayoweza kuathiri mapafu na ubongo. Shirika la Afya Duniani WHO limetoa ripoti juu ya kiwango cha mwongezeko wa maambukizi duniani kote. Kuhakikisha kila mmoja yuko salama hapa ni vita kubwa kwa taifa hili dogo.
Kitu gani kifanyike kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi? Miaka 4 iliyopita serikali ya Ushelisheli iliingia makubaliano. Shirika linaloitwa Nature Conservancy lilinunua deni la taifa la nchi hiyo lenye thamani ya dola milioni 21 na kisha likarudisha tena pesa hizo kwa mkopo wenye masharti bora zaidi ili pesa zake zitumike kulinda mazingira. Na badala yake nchi hiyo ikapitisha sheria kulinda theluthi tatu ya maji yake ifikapo mwaka 2020 mbele ya malengo ya Umoja wa Mataifa. Je, huu unaweza kuwa utaratibu wa kufuatwa na mataifa mengine ya visiwani? Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Askari wa ulinzi wanaofanya kazi kulinda pwani katika fukwe za Ushelisheli wanafanya mafunzo kwa vitendo kabla ya mpango mpya wa kulinda bahari kuanza. Wapanda chombo kitakachotumika kuwakamata wahalifu.
Wengi mara nyingi ni wavuvi haramu kutoka nchi za kigeni. Asilimia 99 ya nchi hii ni maji. Kufanya doria ni kazi ngumu kwa idadi ndogo ya watu wake.
With this vast area, it takes us a while for us to get from one place to the other.
Inachukua muda mrefu kutoka eneo moja hadi jingine, hivyo chombo kinachofanya shughuli kinyume cha sheria kitapata muda wa kutoroka.
So the vessel that's conducting the illegal activities will get the time for them to flee.
Kufanya doria kujua nini kinatokea baharini ni kazi ngumu hapa. Ikifika mwaka 2021, karibu theluthi moja ya maji ya Ushelisheli itakuwa hifadhi ya bahari, huku kukiwa na udhibiti wa shughuli za kibinadamu. Ni sehemu ya mkataba wa aina yake kati ya serikali na shirika la mazingira The Nature Conservancy. Shirika la TNC lilitoa zaidi ya dola milioni 20 zitakazoruhusu Ushelisheli kulipa sehemu tu ya deni lake la taifa, na likatoa masharti mazuri zaidi ya namna ya kulipa deni hilo kwenye mkopo mpya. Kwa makubaliano kuwa pesa zitakazookolewa zaidi ya dola milioni 8 zitumike kulinda bahari.
We are small, we don't have that much resources.
Ikiwa Ushelisheli itafanikiwa, nchi nyingine huenda zikaamua kuiga makubaliano kama hayo karibuni.
We want to lead by example and show the world that it can be done.
Tunataka kuongoza kwa mfano na kuonyesha dunia kuwa inawezekana.
The resources in small island countries are not always available for conservation, for example.
Rasilimali katika mataifa madogo ya visiwani haziko siku zote kulinda mazingira, zikitoa mfano.
So we are looking at innovative ways to raise financing to support the environment, nature, and everything.
Hivyo tunaangalia njia zenye ubunifu kupata fedha kusaidia mazingira, maliasili na kila kitu.
Uvuvi ni chanzo kikuu cha kipato hapa, na kuzuia sekta ya uvuvi itakuwa kuumiza watu. Lakini kuna baadhi wanaelewa umuhimu wake. Wavuvi hawa wameanza mradi ambao watajitolea kuacha kutega nyavu katika ufukwe wao kwa miezi 6, huku wakifuatilia mwenendo wa uvuvi wao. Unafadhiliwa kwa fedha za makubaliano ya mkopo.
If as fishermen we do not take responsibility for our who's going to do it?
Kama wavuvi hatuchukui tahadhari na wingi wa samaki, nani atafanya?
If we don't start somewhere, then in the future we're going to be very hard to find fish to feed our children.
Kama hatukuanzia mahali, basi siku za usoni itakuwa vigumu kupata samaki kulisha watoto wetu.
Lakini si kila mmoja anakubaliana na mipango hii.
What has happened now is simply
Kilichotokea wakati huu ni kujitangaza tu. Tunatakiwa, kama ulivyosema, kujitolea, lakini kujitolea hakutatakiwa kutoka kwa wavuvi peke yao.
Itakuwa changamoto kuoanisha maisha ya watu hapa na kilicho bora kwa mazingira. Zawadi Machibya, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia. Karibu tena katika Dira ya Dunia viwanjani na Beryl Wambani. Karibu Beryl.
Asante sana Zuhura. Tunaanza na kandanda ambako mechi zingine mbili za ligi ya England zinachezwa hii leo, na Arsenal ambao wako chini ya uongozi mpya ya mchezaji wa zamani Freddie Ljungberg wanaingia uwanjani dhidi ya Brighton wakiwa hawajashinda mechi yoyote katika mechi 8 walizocheza. Sheffield United nao watapimana nguvu na Newcastle United. Na tukisalia hapo hapo katika ligi kuu ya England, Liverpool wanazidi kutimua vumbi kupitia mfululizo wao wa michezo mizuri kwa kushinda katika mechi 14 kati ya 15 baada ya kuwachabanga Everton kwa magoli 5-2. Sasa kwa pointi 8 mbele ya nambari 2 kwenye jedwali Leicester City, ambao pia walishinda mechi yao dhidi ya Watford kwa magoli 2-0. Na katika mechi nyingine Manchester United waliwashinda Tottenham kwa magoli 2-1 na kuhakikisha meneja wa zamani Jose Mourinho ameonja kichapo baada ya kuchukua mikoba ya Tottenham, na sasa Man U wako katika nafasi ya 6. Southampton nao walihakikisha ushindi dhidi ya Norwich na wako katika nafasi ya 17, huku Wolves ambao pia walishinda wako katika nafasi ya 5. Na sasa tukiangazia ndondi, raia wa Mexico Andy Ruiz na Mwingereza Anthony Joshua wanaendelea na maandalizi yao kwa pambano la marudiano litakalofanyika siku ya Jumamosi katika ukumbi wa Diriyah nchini Saudia. Ruiz aliishangaza dunia wakati alipomshinda Anthony Joshua jijini New York mwezi Juni mwaka huu na kupata ubingwa wa dunia kwa kushinda mataji 4 ya WBA, IBF, WBO na IBO katika uzani wa heavyweight. Hiyo ilikuwa mara ya kwanza kwa Joshua kushindwa katika mechi 22 alizoshinda huku akishinda 21 kupitia KO. Kwa upande wake Ruiz amepigana mara 33 na kupata KO 22 na kushindwa mara moja tu. Alipokea kichapo hiki mikononi mwa Joseph Parker ambaye naye alishindwa na Joshua. Rwanda imesaini mkataba wa klabu ya Ufaransa Paris Saint-Germain kukuza utalii, makubaliano ya pili ya aina hii tangu mwaka jana. Rwanda haikuweka wazi italipa kiasi gani katika mpango huo, lakini chanzo cha karibu sana na klabu hiyo kimesema Kadiriwa kuwa kati ya euro milioni 8 na milioni 10. PSG inatakiwa kutangaza bidhaa za Rwanda wakati ujumbe unaotoa matangazo kuhusu Rwanda ukichapishwa kwenye jezi ya timu ya wanawake na uwanjani. Mei mwaka jana, Rwanda ilisaini mpango wa udhamini na kukuza utalii na klabu ya soka ya England hapa klabu ya inachezea hapa England, klabu ya Arsenal.
The PSG deal and Arsenal deal complement each other.
Mkataba tuliosaini na PSG na Arsenal unaambatana, lakini kwa Arsenal tunauza Rwanda kama kivutio cha utalii.
While for Arsenal, we focused on promoting Rwanda as a tourism destination. For PSG, we're going a step further and promoting Rwanda as a lifestyle destination.
Kwa PSG tunauza Rwanda kama pahala pa kwenda kufurahia maisha.
When we advertised with Arsenal, we got a lot of interest, both from the media, from tourists, but also other sports clubs that wanted to partner with Rwanda because they saw the success that we had with Arsenal.
Tulipotangaza na Arsenal tuliwavutia wanahabari wengi, watalii na pia vilabu vingine vya michezo ambavyo vilitaka kushirikiana na Rwanda. Mikataba hiyo ni ya miaka 3 na makadirio yetu ya utalii ni hadi mwaka 2024.
Deals with both Arsenal and PSG are 3-year deals. Our projection for tourism in the current plan is up to 2024, but Rwanda looks at promoting tourism for a much, much longer time.
Lengo letu kuu kama nchi ni kukuza utalii maradufu kutoka wastani wa dola milioni 4 hadi dola milioni 800 za Kimarekani.
Our big goal as a country is to double tourism from an average of $400 billion.
Ni haya tu katika michezo, kwako Zuhura.
Shukran sana Beryl kwa taarifa hizo za michezo. Tunatumia ramani kila siku kutafuta maeneo na kujua njia tunapoenda, lakini unafanyaje wakati mahali pako pa kazi hapapatikaniki katika ramani au hata nyumbani kwako? Ndilo tatizo linalowakumba wananchi wa Nigeria wengi wanaoishi katika kitongoji duni cha Makoko mjini Lagos. Lakini hali inabadilika kama anavyosimulia Esther Kahumbi.
Ni nyumbani kwa karibu watu 300,000, karibu Makoko, kitongoji duni kinachoelea katika mji wa Lagos nchini Nigeria. Rasmi sehemu hii ya mji haipo, hautaipata kwenye ramani yoyote. Lakini yote haya yatabadilika hivi karibuni. Pamoja na simu zao zinazonakili maeneo, timu hizi zinapitapita kwenye njia hizi za maji, wakichukua data kwa kutumia ndege zisizo na rubani kusaidia kujenga ramani sahihi ya eneo hili. Na ni fursa pia ya kutoa nafasi za kazi kwa wakazi, haswa wanawake.
We are going around with a team made up of girls from Makoko to actually collect points of interest in their neighborhood, their houses, the map, so we can have multi layers of points of interest
Tunazunguka na timu ya wasichana wa Makoko ambao wanatuonyesha maeneo ya mvuto pamoja na nyumba zao na kuziweka kwenye ramani ili tuwe na maeneo mbalimbali ya mvuto. Na hivyo tutaona barabara, tutapata njia rahisi ya kutambua njia, na yote hayo yatakuwa kwenye ramani bila gharama yoyote.
and have easy navigation, and all of this can be on the map for free.
Kila eneo la mvuto linawekwa kwenye mfumo kwa utaratibu, kama watamambo, kinyozi kinachoelea.
Yeah, to be part of the points of interest that people will see when they look at Makoko map.
Sio tu kukosekana kwenye ramani, wakazi wa Makoko hawana hati za umiliki, kwa hivyo wanaishi na hatari ya kufurushwa.
Makoko community on the map before we do this.
Mwaka 2012 mtu mmoja aliuawa wakati polisi waliwafurusha. Mamlaka zinasisitiza makazi hapa si halali na ni hatari. Kwa hivyo kuliweka kwenye ramani eneo hili ni kuwahakikishia maisha yao hapa.
Mbeleni hapa Makoko tulikuwa gizani, lakini kwa sababu ya kazi uliofanya, sisi wazee wa kijiji tunaona mmefanya kazi nzuri. Sisi ni wavuvi, hatukujua namna ya kuonyesha maeneo yetu. Tunaona raha sana.
Ramani sasa iko tayari kuwekwa kwenye mtandao na kulipa eneo hili sura mpya kabisa. Esther Kahumbi, BBC.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Kwa heri, Beryl Wambani.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.